Zikisalia sekunde tu kumalizika katika zile dakika za nyongeza. Deborah Fernandez Mavambo anaanzisha mpira ule. Deborah Fernandez Mavambo yuko mbele ya mpira, Clatous Chota Chama kwisha kuanza ule mpira. Kevin Kijili weka tena ile cross, amekosa Christian Leonel Ateba, Mohamed Hussein Zimbwe, Edwin Balua, Balua Edwin. Yanga anasimama vyema, bado Balua hajakubali. Deborah Fernandez Mavambo weka cross ile, muondosha tena Young Africans. Mavambo, rebound inarejea kwake Dusan Steven Mukwala, weka mpira, amedaka goalkeeper Djigui Diarra. Wakati huo kwenda kufanya pressing Steven Dusan Mukwala. Zile za nyongeza zimekamilika. Ni swala la Ramadhani Kayoko na kina Frank Komba kuamua chochote. Kwenda kuanzisha tena Djigui Diarra. Kayoko bado hajapuliza. Weka ule mpira Augustine Okejepha. Chezo ule mpira ni Clement Walidi Mzize. Amekimbilia Chamou Karaboue. Cheza na goalkeeper wake Musa Pinpin Kamara. Mpira mrefu ule. Christian Leonel Ateba. Mbida. Mohamed Hussein. Christian Leonel Ateba tena. Steven Dusan Mukwala. Mukwala, Dusan Mukwala. Weka cross ile. Hakuna mtu nane kimbilia ule mpira ni Shadrack Boka. Clatous Chota Chama amechelewa. Chamou Karaboue. Augustine Okejepha. Jean Chalawa. Weka ule mpira tena. Daka goalkeeper Djigui Diarra. Djigui Diarra amedaka ule mpira bado kasikilizia chini. Gamondi anauliza vipi? Mbona dakika za nyongeza zimekwisha na kipenga hakijapulizwa? Wachezaji wote wa Young Africans, benchi la ufundi limesimama kwa ajili ya kushangilia ushindi huu. Weka ule mpira, kimbilia goalkeeper Musa Pinpin Kamara kwenda kuanzisha tena. Aliyeanza naye ni Jean Chalawa. Ramadhani Kayoko anasema ni full time. Young Africans wanaibuka na ushindi katika mchezo huu. Miaka miwili na nusu Simba hawajawafunga Young Africans kwenye mechi zote za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Maxi Mpia Nzengeli amehusika kwenye magoli yote ya mechi tatu mtawalia ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Kwa hesabu za pointi zilivyo, kama Young Africans atashinda mechi zake zote,